Hujambo na nikukaribishe kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunaendelea kukujuza masuala mbalimbali ambayo yanajiri katika ulimwengu, lakini wakati huu ni kauli iliyotolewa na katibu mkuu wa NATO Bwana Mark Rutte ambaye amemwambia Zelensky kwamba anapaswa kurejea tena kwa rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Katibu mkuu huyo wa NATO Bwana Mark Rutte amesema kwamba wakati Bwana Trump amefanya mazungumzo na Zelensky, mazungumzo ambayo hayakuwa na muafaka, ni wakati wa Zelensky kurejea tena na kuanzisha mazungumzo upya. Amesema kwamba bila Marekani NATO si chochote, na wakati huu bila Marekani Ukraine haiwezi kufanya lolote, kwani katika kipindi chote cha vita katika miaka 3 hakuna mahala ambapo Ukraine ingeshindwa isipokuwa ni uwepo wa Marekani. Katibu mkuu huyo wa NATO Mark Rutte amemtaka Volodymyr Zelensky kurejesha uhusiano wake na rais wa Marekani Bwana Donald Trump na kuyataja mabishano yao makali kama ya bahati mbaya. Katika mahojiano na shirika la habari la BBC, mkuu huyo wa NATO amesema, nimemwambia Zelensky, unapaswa kutafuta njia ya kurejesha uhusiano wako na Donald Trump na utawala wa Marekani. Nadhani ilikuwa ni bahati mbaya sana kwako, Rutte alisema kuhusu tukio hilo katika ikulu ya White House. Mnamo Februari 28, Zelensky alifika ikulu ya White House kwa mkutano na Donald Trump. Mazungumzo yao yaliyorushwa katika runinga na kuonekana ulimwenguni kote na waandishi wa habari walikuwepo, yaliibuka katika makelele, huku Trump akimkaripia Zelensky kwa kutoiheshimu Marekani na makamu wake wa rais Bwana JD Vance akibainisha kuwa Zelensky hajawahi kusema asante kwa msaada wote uliotolewa kwa Kiev. Mkutano wa wanahabari ulipangwa kufuata mkutano huo ulighairiwa, na Trump alichapisha taarifa kwenye jukwaa la mtandao wa ukweli wa kijamii akisema kwamba Zelensky hakuwa na heshima na hayuko tayari kwa ajili ya amani. Sasa kutokana na matukio hayo, Bwana Mark Rutte, katibu mkuu wa NATO, anasema ni wakati wa kurejesha uhusiano kati ya Volodymyr Zelensky na rais wa Umarekani Bwana Donald Trump pamoja na Marekani wote. Kadhalika, Bwana Donald Trump alihojiwa na vyombo vya habari akasema kwamba hayupo tayari kwa ajili ya kumomba msamaha Bwana Donald Trump na yuko tayari kwa ajili ya kuendelea na mapambano, huku akiamini kwamba nchi za Magharibi hasa mataifa ya Ulaya yataweza kumsaidia. Wakati huu kuna mkutano utafanyika huko barani Ulaya nchini Uingereza ambapo viongozi mbalimbali watakutana kujadili namna ya kuweza kumsaidia Bwana Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine. Viongozi wa mataifa 14 ya NATO watazuru London kuhudhuria mkutano maalum kwa ajili ya majadiliano ya amani nchini Ukraine, huku waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer akiwa kama mratibu. Kwa mujibu wa ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza, viongozi wa Canada, Denmark, Finland, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Norway, Poland, Romania, Hispania, Sweden, Jamhuri ya Czech na Uholanzi pamoja na Ukraine ambayo itawakilishwa na Volodymyr Zelensky, lakini pia mkuu wa tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen, rais wa Baraza la Umoja wa Ulaya Antonio Costa na katibu mkuu wa NATO Mark Rutte wamealikwa kwenye mkutano huo ambao umepangwa kufanyika Lancaster House, London. Uturuki itawakilishwa na waziri wake wa mambo ya kigeni Hakan Fidan. Kadhalika watajadili vikwazo dhidi ya Urusi. Ofisi ya waziri mkuu wa Uingereza imesema kuwa viongozi katika mkutano huo watajikita katika kushughulikia mada tatu. Ya kwanza ikiwa ni kuimarisha msimamo wa Ukraine sasa, ikiwa ni pamoja na msaada unaoendelea wa kijeshi na kuongezeka kwa shinikizo la kiuchumi kwa Urusi. Mada ya pili itakuwa ni haja ya makubaliano madhubuti ya kudumu ambayo yataleta amani ya kudumu nchini Ukraine, na hatimaye waliohudhuria wanapanga kujadili hatua zinazofuata juu ya kupanga dhamana thabiti za usalama. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii.